Hawa vijana tuliowaweka huku matawini hawa karibu wote watakawaondoke. Kwa nini hawafanyi kazi? Wacheza na watoto kila siku, kazi yao ni kucheza na watoto, kiasi kwamba mtu hata akiulizwa, ehe bwana, una mwaka wa 10 wewe hapa, sijui ndio paitwaje, mwaka wa 10, miaka 10 hii bwana, wewe mpaka sasa hivi una wanafunzi umemtoa nani? Mwalimu au mtu uliyemtoa ambaye huyo umemsomesha anayo ilmu ni nani? Hakuna. Halafu pia sisi wazazi saa nyingine twaenda huko kwa mashehe. Shekhe bwana, mwalimu wetu sisi mwaka wa 10 sasa hajatoa hata mwanafunzi mmoja. Maneno ambayo ukiangalia yana mwelekeo, lakini kumbe ameletwa kibughudha kwamba hamtaki tena yule mwalimu. Ehe, hajatoa mwanafunzi hata mmoja. Anao hao wanafunzi? Wanafunzi wapo. Ukienda ukiangalia vidigidia. Kwa toka kaanze kusomesha huyu kaanza na hawa. Watoto wenu mumnyang'anye, halafu mje mseme kwamba hasomeshi. Tujirekebisheni. Wazee tujirekebisheni, wazazi. Na mimi nawaambia fitna ya watoto tayari ishatupata. Ishatupata. Tutubieni. Tutubieni, watoto wetu hawajui dini, tutubieni. Turudini kwa Mola wetu. Watoto wa Kiislamu watapungua jela kama tutawalea vizuri na kuwaelewesha dini yao na kuwasomesha. Kinyume cha hivyo watajaa zaidi ya sasa. Manake huko kwenye madawa kulevya ni wao, kwenye ukabaji ni wao, kwenye sijui mirungi kula na kuuza ni wao, kwenye ubakaji ni wao. Pengine wale vijana wa Kiislamu kule kufanya kazi ya kubaka ni hawa watoto wa walimu wa madrasa tunawanyanyasa. Hakuna kingine, ni hicho tu.